Mimi nataka kujua pia kwako Sully, ni mwanamke wa aina gani huwezi kudate naye? Yaani akiwa na tabia moja, mbili, tatu, huwezi kuingia naye katika mahusiano kabisa.
Mnakutana, mnachekeana, unaona ananichekea nini sasa? Kwa nini anacheka?
Cheka, wewe hutaki kucheka na yoyote.
Hautaki kucheka na yoyote. Dada fulani hivi wa Kenya yule Konko, sio Konko na kitambi taiza.
Konko
Unajua matiktoka tofauti na watu wengine. Mtu anaweza kapost TikTok kama yupo sehemu fulani, yupo na msanii fulani, mtu anaweza kachukulia kawaida. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu, waga mimi napuuzia vitu. Mimi ni ex wangu ni adui yangu. Yeah.
Lakini pia nataka kujua ni kitu gani cha hatari yani ushawahi kufanya kwenye mahusiano hadi ukikumbuka nasema da, kile kitu kile nilikuwa mjinga sana kukifanya.
Koja wewe uko na demu wako, mwamba tu akaja na gari lake akamchukua. Unajiuliza kwa nini mwamba anamchukua, kumbe ni pesa.
Una pesa. Una pesa.
Wanawake pia wanapenda vitu vizuri.
Bana, mambo vipi? Kama kawa Designer Snake right here, kama kawaida, ikiwa ni siku nyingine tena kwenye University Podcast. I hope uko poa na una enjoy sana kuangalia University Podcast. Na leo nipo na moja kati ya mchizi ambaye watu wengi wanamkubali kinoma noma. Na najua piskali ni DM nyingi zimejaa kwa mchizi pale. Au bana Sully?
Kawaida.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Vipi lakini hapo maneno?
Shwari kabisa, shwari kabisa.
Mishe zinasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, hivyo hivyo tunasonga taratibu.
Da, noma sana. Karibu sana kwenye University Podcast.
Shukrani, nimekaribia na nipo ndani mpaka sasa hivi.
Maana nimetumia muda mwingi sana kukutafuta, mambo ni mengi, mambo mchele.
Mambo mchele, mambo ni mengi. Yeah, sometimes tunakuwa tuna mambo mengi. Yeah, so inakuwa ratiba kidogo imeshika. Kwa hiyo tunapanga ratiba kama hivi, mambo yanakuwa kwa fresh.
Mambo yanakuwa fresh.
Yeah.
Shukrani sana kwa time yako. Sawa, kwa nataka kujua ni kitu gani kigumu ambacho kisha kutokea katika maisha hadi leo ukikumbuka unasema ni Mungu tu alikufanya uwe hadi sasa hivi hapo ulipo.
Shukrani. Kitu ambacho kilishawahi kunitokea kwenye maisha kigumu.
Yes. Kigumu, kigumu yani ama kibaya, yani hicho kitu kikikumbuka hadi leo da nasema ni Mungu tu kasimama na wewe.
Oh. Kusema ukweli, maswahiba yanakuwepo. Yeah. Ila sijawahi kupata swahiba ambalo linakuwa likubwa zaidi mpaka nasema this is sijawahi kusema ukweli kupata swahiba kubwa la kusema nilikumbuke mpaka leo.
Kigumu.
Of course mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, waga mimi napuuzia vitu.
Yes.
Kuwa si kitu akilini au kukichukulia ile serious sana. Ndio maana vitu vingine kama hivyo unaweza kuona labda mimi kwangu naweza nikaona ni swahiba, wewe unaweza kuona ni swahiba kubwa, mimi lakini nikalichukulia simple ya kawaida.
Wadogo sana.
So maswahiba yanakuwepo, unajua changamoto haziwezi kukosekana kwenye maisha.
Yes.
Yeah.
Yes. Sawa, pia ni kitu gani unajivunia hadi sasa katika maisha yako?
Kikubwa kwanza najivunia mimi kuwa mtoto wa kiume.
Yes.
Hicho ndo cha kwanza. Kingine, najivunia uhai ndio nao.
Yes.
Yeah, namshukuru Mungu mpaka leo nipo salama. Hata kama vitu vingine vya kwenye mtandao vinakuwa vinaenda chini na juu, lakini nachoshukuru afya yangu iko salama.
Unajua, yeah.
Yeah, nachoshukuru Mungu ni hicho, yeah, kikubwa.
Okay, mimi kwanza nataka kujua tofauti ile ya TikTok ambayo mlikuwa mnaanza ile mwaka 2020 na sasa hivi.
Okay.
Tofauti yake ipo vipi na game ya sasa hivi ipo vipi? Maana game ni ya moto sijui. Maana noma sana.
Tofauti ya mwanzo na sasa hivi, unajua mwanzo watu wengi walikuwa hawajaifahamu bado TikTok vizuri.
Yes, yes.
So mimi ninachoona tofauti sasa hivi, naona watu wengi sana wamejikita na TikTok. Naona watu wengi kweli wamejikita na TikTok. Ila tofauti kubwa ni kwamba mwanzo walikuwa hawajaifahamu.
TikTok.
Yeah, watu walikuwa hawajaifahamu. Ila sasa hivi wameifahamu kwamba ina 1 2 3, unaweza kufanya hichi, unaweza kupost content, unaweza kuingia live. Yeah, mimi naona tofauti kubwa ndio hiyo, na sasa hivi inatumika na watu wengi zaidi. Yeah.
Kwa watu sasa washaijua, so ile ni kama ya mwanzo.
Sasa hivi watu wengi kweli wameitumia. Sasa hivi sio kama mwanzo inakuwa watu hawajaifahamu, hawawezi kuchukulia serious kwa sababu ndio kitu kipya kimeingia.
Kwa hiyo mimi napenda ile, unajua ile kuchunguza.
Yes.
Mi huwaga na kesha sana mitandaoni. So kuna siku nilikuwa nipo kwenye mitandao, nilikuwa kwenye Instagram, nikaona kuna clip fulani hivi ya dada fulani hivi wa Kenya yule Konko, sio Konko na kitambi taiza hiyo.
Mm. Mm. Mm.
So baada ya kuona ile ndo iliniinspire mimi nikafanya TikTok, unajua.
Okay. Mm. Mm.
Sema sijai kuongea, sijai kuzungumza sehemu nyingine, lakini yule as aid, yule dada wa Kenya yule pia alifanya kuchangia mimi kufanya TikTok
Mm. Yes. Yes. Kwa hiyo ndo alikuwa yani amekuinspire.
kinamna fulani.
Mm.
Yeah. Kinamna fulani alichangia na yeye moja kati ya wengine kuinspire. Yeah, ameniinspire pia kufanya TikTok kwa sababu niliona hichi kitu mbona ni kizuri na ukikifanya kinaenda.
Mm. Yeah.
So na mimi nikaamua kukifanya.
Nafikiri sasa hivi TikTok ni mojawapo ya mtandao ambao umekupa vitu vingi sana.
Actually, yes.
Okay. Pia nataka kujua ni wasanii wangapi ambao ushafanya nao kazi ukiacha Marioo. Nataka kujua pia ni wengine gani ambao umefanya nao kazi hadi leo kwanza ukikumbuka. Kwanza mara ya kwanza walivyokucheki pia ulienjoy sana wao kukutafuta.
Wasanii, unajua wasanii wametutafuta.
Mm.
Ilianza kwanza walinitafuta. Unajua ilianza kwanza mimi nipo mwenyewe, mimi kama mimi, alafu baadaye ndo nikawa na crew ile.
Yes. Yes.
Wasanii walionitafuta, unajua wasanii ni wengi kwa sababu wasanii wengi wanachia nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo lazima wakutumie kwenye TikTok yako nini, unajua kupromote ile nyimbo.
Yeah, yes. Ngoma eh.
Yeah, so wasanii walionitafuta ni wengi. Umesema ukiachana na Marioo, wasanii wengi wametutafuta, Harmonize, Rayvanny.
Mm. Wote hao. Na umefanya nao kazi.
Yeah, tumefanya nao kazi.
Eh, noma sana.
Unajua matiktoka tofauti na watu wengine. Mtu anaweza kapost TikTok kama yupo sehemu fulani, yupo na msanii fulani, mtu anaweza kachukulia kawaida.
Mm.
Lakini ingekuwa ni msanii na msanii, labda msanii wa msanii wa muziki, ndio wanaweza kuchukulia jambo kubwa, lakini waga wanatutafuta.
Ndio, wangesema jambo, kuna jambo linakuja. Eh.
Alafu wasanii na matiktoka inakuwa wako related sana, wapo karibu, kwa sababu wewe ukitoa nyimbo yako lazima mimi nikufanyie challenge iende.
Mm. Kama yes. Mm. Ni kiasi gani wanawalipa?
Siwezi kusema actually ni shingapi, lakini yes, ni kiasi ambacho kina kufanya unaridhika.
Basi, lakini ni kipato ambacho kinawavutia.
Yeah. Unajua kuna ile kupewa, ile unapewa pesa labda na rafiki yako, unaona nini hichi, what is, lakini ni kiasi ambacho mtu akikupa unasema yes, this is good.
Mm. Yes. Noma sana.
Yeah.
Hivi ile crew yako, mimi nakumbuka kwanza nataka kujua wewe na Papi Chulo ni ndugu kwanza, maana unajua watu wengi wanapenda kuwafananisha kwamba nyie like kama ni ndugu hivyo, kwa sababu kutokana na mlivyo na mnavyokaa na nini.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa sasa hivi naweza kusema ni ndugu, ila kwa mwanzo tulikuwa tuko kama marafiki.
Mm.
Jua ile tulikutana kitambo, sisi way back huko.
Mm.
So kuanzia mimi sina hata followers mpaka tuna followers, mpaka account zikaibiwa, mpaka tena tukaanza upya.
Du, noma. Mm. Mm. Du.
So ni siku nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa kama ndugu, so naweza kusema ndugu yangu sasa hivi.
Kwa we na Papi mlikutana wapi na ilikuwaje ni mpaka mkawa kuona kabisa sisi tunaweza kuwa wana?
Tulikutana mitandaoni tu. Unajua mimi natumia mitandao sana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Yes.
Ya mitandao natumia sana. Kwa hiyo niliona mshikaji, huyu mshikaji alionyesha nia. Unajua mimi ndo nilikuwa nimeanza kitambo, pia alikuwa bado hajaanza mambo ya TikTok manini nini.
Mm.
Yeah, so walivyonitafuta, nikaona mwanangu huyu haina noma, tunaweza tukafanya kitu na kikatokea kitu kizuri.
Mm. Yeah.
Na nashukuru Mungu, wazo letu halijaenda vibaya.
Yes, kweli.
Nashukuru Mungu, wazo letu limepokelewa vizuri na watu wamependa kile tunachokifanya. Nashukuru Mungu tunazidi kufanya zaidi.
Ah, kweli. Na vitu vinaenda viral, yani vitu vinaenda viral sana.
Na vitu vinaenda viral.
Na appreciate sana ambacho mnakifanya na watu wengi wanakubali sana.
Yeah. Yeah. Sure.
Hivi nataka kujua kwanza, ni sahihi kuwa adui na ex wako? Ha?
Sijajua kwa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi, mimi ex wangu ni adui yangu.
Kwa nini?
Mimi ex wangu, ex yani mimi na ex, yani mimi tukishaachana na mtu niishi hapo hapo ndugu yangu. Yani mimi tunakuwa maadui.
Kwa nini yani inakuwa hivyo wakati mwanzo mmepatana pale, umeenda umemfuata, mlikuwa mpo sawa, eh? Mkaja mkapendana kwa dhati, inakuwaje siku unakuja kuachana na mwanamke ama unaachana na mpenzi ambaye ulikuwa naye, inakuwa ni ugomvi, wakati kipindi mnapatana ilikuwa mmepatana kwa amani?
Yeah, unapatana kwa amani, lakini unajua mwisho wa siku unajua kurealize labda mlichokuwa mnakipanga sicho. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vinakata. Unaweza kuwa labda umeplan, wewe upo serious, mwenzako hayupo serious.
Yes.
Ndio inakuwa hivyo. So kama hakuwa serious muda wote, alafu mnakutana mnachekeana, unaona ananichekea nini sasa? Kwa nini anacheka?
Cheke, wewe hutaki kucheka na wewe.
Hautaki kucheka na yeyote. Ndio hivyo.
Noma sana.
Inabidi tu why unacheka sasa? Inabidi tu ukaushe hivyo.
Kwa mwache.
Ukipita upite na mambo yako, kwa sababu mimi unakuta niko serious, wewe haupo serious. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kingine tofauti kabisa.
Hatari sana. Noma sana.
Yeah.
Lakini pia nataka kujua ni kitu gani cha hatari yani ushawahi kufanya kwenye mahusiano, ndio ukikumbuka nasema da, kile kitu kile nilikuwa mjinga sana kukifanya.
Kitu cha hatari kwenye mahusiano. Do. Kwa kweli sikumbuki vizuri, lakini mimi siwagi soja sana.
Hujai kufanya.
Ile soja
Kwamba kujitoa kwenye mahusiano hapana.
ile inakuwa najitoa sometimes, unajua kwenye mahusiano lazima ujitoe kwa ajili ya mwenzako, lakini kitu kikubwa naweza kusema mimi sizungukagi ile sana, kwa hiyo sina ile rotation kubwa ya kufanya mpaka upate kitu hichi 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 na hichi, yani upate matukio mengi. Yeah, kwenye maisha yangu inakuwaga
Hamna kitu kama hicho.
yani sina, ndugu yangu, sema ukweli yani.
Kwa hiyo wewe kujitoa kwenye mahusiano hapana. Wewe bana liwalo na liwe.
Mimi liwalo na liwe, atakapoamua poa, fresh tu. Atakapokuwa fresh tu, Unyama, yeah.
Unyama yani. Ni kitu gani upende kuulizwa na kwa nini?
Ni kitu gani ambacho sipendi kuulizwa?
Na kwa nini upende kuulizwa?
Kitu ambacho sipendi kuulizwa. Maswali yako tricky. Kitu ambacho sipendi kuulizwa.
Yes. Hamna.
Sidhani kama kipo.
Wewe kila kitu kwako sawa tu, kile unacho. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema ah, mimi sipendi kuulizwa unatoka wapi? Ulienda kufanya nini?
Unajua vitu kama hivyo, hivyo vitu kama hivyo vinakata, lakini huwaga siviweki ile kipaumbele yani ile.
Kipaumbele.
Yaani mimi sijui kama umenielewa kwenye maisha yangu. Yaani mimi
Wewe ni mtu liwalo na liwe.
Yaani mimi ni hapa, mimi ni mtu wa hapa hivi normal hapa. Yaani mimi sipo huko sana, yaani sipo serious sana wala Mimi niko hapa.
Haupo nani sana.
Kwa hiyo mimi naweza nikakukuta na jambo lako nikakuangalia, bwana unataka tufanye kitu, okay, 1 2 3 sawa. Yaani mimi ni mtu ambaye yani kitu ambacho tunafanya hapo hapo tu basi kwa kimeishia hapo hapo. Yeah.
Nataka umshauri kijana ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano alafu hana pesa.
Kijana ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano na una pesa. Hapo mimi nawaambia ukweli ndugu zangu. Kama huna pesa alafu unaingia kwenye mahusiano, yani that's wrong bro. Yani hiyo ni wrong. Inabidi utafute pesa ndugu zangu, pesa ni muhimu. Yani mtu asikudanganye, sio mapenzi ni feeling, mapenzi mwisho wa siku itahitajika tu pesa bado hiyo hiyo. So mimi nawashauri kama vijana wenzangu, mimi mwenyewe bado natafuta pesa, msione kama mimi ndo nimefanikiwa kwenye mapenzi sana.
Noma.
Sijafanikiwa kwenye mapenzi sana ile kiivo, lakini najua kidogo nimepitia kidogo. Kwa hiyo najua na naamini pia kwenye mahusiano pesa inabidi iwepo pia.
Iwepo.
Iwepo, yani ni muhimu.
Pesa muhimu, money is talk.
Unaweza ukaja wewe uko na demu wako.
Mwamba tu akaja na gari lake akamchukua. Unajiuliza kwa nini mwamba anamchukua, kumbe ni pesa.
Una pesa. Una pesa.
Wanawake pia wanapenda vitu vizuri. Hicho cha muhimu hicho. Wanawake wanapenda vitu vizuri.
Kwa watu wazingatie, wazee. Mshapewa ushauri wa bure hapo. Sasa huo ushauri ni wa bure, hujatoa hela yani kabisa.
Kabisa.
So kama unataka kuingia kwenye mahusiano, make sure unatafuta pesa.
Pesa ni muhimu.
Kwa sababu bila pesa kila siku utakuwa unachitiwa tu. Hata kama mtu anakupenda, atakuvumilia katika kila kitu.
Yeah.
Lakini kuna time utataka avae vizuri, atataka kula vizuri huyo mwanamke, atataka pia yani enjoy.
Yeah, for sure.
So bila pesa huwezi kutoboa. So mwanangu ambaye anataka kuingia katika mahusiano, make sure kwanza unatafuta pesa, jipate, oa maisha yako, then utakuja kupata mwanamke ambaye itakuwa ni mzuri na ambaye mtaishi kwa furaha, kwa sababu pesa inaleta furaha katika mapenzi. Sasa mimi nataka kujua pia kwako Sully, ni mwanamke wa aina gani huwezi kudate naye?
Yeah, ni kweli.
Yaani akiwa na tabia 1, 2, 3 huwezi kuingia naye katika mahusiano kabisa.
Okay. Mwanamke ambaye mimi siwezi kudate naye, hiyo ipo kabisa na nimejiwekea kwenye akili yangu. Mwanamke kwanza mwenye ambaye hana hofu ya Mungu. Unajua mimi nipo kimungu Mungu sana.
Yes, yeah.
Yeah, so kisheshe sana.
Maisha mazuri.
Kwa hiyo mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu kwanza, hiyo ya kwanza hiyo.
Ya kwanza.
Mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu mimi kweli siwezi kudate naye. Alafu kingine, mwanamke ambaye hajajielewa,
Yaani hajakuwa yani kipipi kiakili.
hajakuwa yeye, hajakuwa kiakili. Unajua kuna wanawake wengine unaweza tu kumjudge, unaweza kumuona tu kwa muonekano ukasema huyu mwanamke anaweza kafanya kila kitu, kumbe ana akili za maisha hivyo. Unajua kwenye mahusiano mtu anaweza kafikiria, mimi naweza nikadate leo na kesho basi naishi hapo. Kumbe ukimchukua mwanamke mwenye akili kidogo unaweza mkaendelea mbele, mkajenga na maisha, mkafanya na vitu vingine vya kueleweka. So inabidi upate mwanamke kidogo mwenye mentality ambayo iko vizuri.
Cha pili hicho.
Hicho cha pili. Na cha tatu na cha mwisho, awe mzuri kusema kweli.
Wanataka wanawake wazuri tu.
Wanawake wazuri si ndio muhimu? Wanawake wazuri, piskali.
Mnyamwezi.
Piskali muhimu. Sasa piskali za nani sasa jamani? Mkizikataa siku zote za nani hizo piskali?
Yeah.
Ndo wanawake ndo wamekuja kwa ajili yetu sisi, kwa hiyo inabidi tupate
Unanyema upate piskali.
upate kuchukua mmoja, huwezi kuwamaliza wote, lakini upate kidogo piskali, mwanamke kidogo mzuri, mrembo, sio kuwafukuza watoto wako sebleni. Unajua ile wageni wamefika sebleni, tokeni, nendeni chumbani, nendeni chumbani, kisa watoto sio wazuri.
Noma sana.
Hiyo ndio.
Nataka pia hivi ni mwanampenzi wake akikuomba pesa, ni njia gani unatumia kumkwepa kama huna pesa?
Nikikwambia subiri baadaye, hiyo ndio imeshatoka.
Kwa hiyo ukimwambia tu subiri baadaye imeisha.
Yaani nikwambia subiri au subiri baadaye au ningekusubirisha, yani ujue tu sina, kwa sababu kama mimi nikiwa nacho siwezi nikamnyima mtu kitu. Yeah, nikishakwambia subiri ujue leo mambo ni meusi. Kwa
Mambo hayapo sawa.
mambo yapo sawa, kwa hiyo hivyo. Wenyewe wanatuelewa sisi ni vijana, kuna siku unapata, kuna siku unakosa.
Na siku unakosa.
Yeah.
Nataka kujua pia mahusiano yako ya mwanzo yalivunjika na kwa sababu gani? Yaani sababu gani ambayo ilipelekea mahusiano yako ya mwanzo kuvunjika bwana Sully?
Mahusiano yangu ya mwanzo. Hello.
Hello,
Yalivunjika kwa sababu ya niseme pesa tu pia tena.
Ni pesa ndio ilisababisha mahusiano yako kuvunjika.
Pesa tu ndugu yangu, yani basi tu. Ndio maana nawaambia na washauri kila siku, yani pesa ni muhimu vijana.
Vijana watafute pesa.
Inabidi mtafute pesa. Sababu mwisho wa siku mwanamke tu bado atahitaji pesa.
Da. Sema wanawake wana roho mbaya sana. Kwa hadi pesa zimemfanya umemwacha bwana Sully. Hivi sasa hivi nawaza anajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi atakuwa anajisikia vibaya kusema kweli, kwa sababu sasa hivi tu unajua mtu ukishaachana naye alafu ukamwona anaendelea kidogo hata kwa hatua moja tu, Inakuwa inauma kidogo. Kwa hiyo ex, ndio maana mimi na ex wangu ni hivi. Mimi nikishaachana na mtu inakuwa imeishia hapo hapo.
Mmepishana.
Yeah.
Da, anaumia sana. Sasa mtu yupo viral na nini, alafu mwanzo ulikuwa umemkataa. Japokuwa hata sasa nasema inaweza sasa bado hujapata sana, lakini alhamdulillah kuna vitu ambavyo unavipata.
Yeah. Ndio.
Nafikiri angekuwa na uvumilivu angekuwa sasa amefika mbali. Kwa hiyo kitu kingine pia, sio kila mtu ambaye unamuona kwa sasa unaamini atakuwa hivyo hivyo kila siku.
Yeah.
Kwamba leo Sully hana pesa ama Designer Snake hana pesa, ukajua kwamba kila siku atakuwa hana pesa.
Yeah.
Hapana. Heshimu muda wa mtu, kwa sababu kila mtu ana time yake kuja kufikia malengo. Malengo ambayo yupo nayo sasa, huwezi jua baadaye amepanga kuja kuwa nani. So usimkatae mtu kabla yeye hajakukataa. Unajua, kwa sababu ya pesa. Pesa zipo na zinatafutwa. Leo sina pesa, huwezi jua kesho nikaamka na unajua Kwa huwezi jua mimi nitakuwaje kesho.
Na zinaisha pia. Kweli.
So usinikatae leo. Kesho naweza nikawa na pesa alafu ukaja kujutia ambacho kimekutokea. So sijui mmenipata vizuri hapo. Pia naona wenzako wengi sasa hivi ma TikTokers kama wakina Best King, wakina Kawina wameingia katika uigizaji.
Yeah.
Vipi wewe, kuna uigizaji tunaingia ama bado madili ya uigizaji bado hawajaja?
Actually nilikuwa sijawahi kulisema hili swala. Hata mimi nipo njiani kuelekea huko kwenye mambo ya uigizaji na nimeshaanza pia kushoot series. So hii ni exclusive jamani, kuna series inakuja, nimo ndani series.
Tuonekana wana Soul Boy.
Yeah. As you know, funny boy lazima iwepo vitu vya
Vya ujinga ujinga.
watu sio wanakuwa wanavi judge vipi, lakini vitu fulani hivi vya ufani, so ni muhimu pia. So wajiandae, kuweni tayari.
Wajiandae tayari kwa mapokezi ya series.
Yeah, kuweni tayari jamani, ndugu zangu, nawaambia hii ni serious na nitatangaza siku ambayo ni itakaribia kutoka, na I'm sure itakuwa ni kitu kizuri, na kama nitakuwa nimekosea pia mtanikosoa, kama nimepatia pia mtani congratulate.
Ndio itakuwa ni mara ya kwanza hiyo.
Yeah, itakuwa ndo mara yangu ya kwanza
Hivi kwa mfano katika uigizaji ukipewa sini gani huwezi kuigiza? Yaani sini ya namna hii, ukipewa hapana, siwezi.
kwa sasa hivi. Unajua mimi hapa tuseme mimi ni msanii ambaye nimekamilika. Mimi naweza nikafanya hizo voice over, naweza nikafanya acting, naweza nikafanya chochote.
Yes.
Kwa hiyo scene yoyote, either ni ya sijui ya wapi, sio kupigana, sijui either ya kuchekesha, sijui either ya, yani mimi nipo, unajua multipurpose inavyokuwa.
Kwa hadi kwa mfuzi ipo Wuhan Shin.
Yani mimi kung fu pia naweza.
Yenyewe mnamwamini eti mambo ya kupigana. Wao uko tena kidali pale mwambie mwanza kupigana. Hata kwa pewa sini ya Sterling kwamba Sterling apigwi.
Ndio styling ya pigo inapokuwa. Ndio hivyo, yani kiufupi ni mimi naweza kucheza scene yote na nacheza scene yote. Si scene ya mapenzi, sema scene ya mapenzi kidogo ndio inakuwa ni ngumu.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kuna vitu vingine si, yani inapokuwa siwezi tu kuvifanya mbele ya kamera. Sio, unanielewa?
Nakupata.
Yani kuna moment fulani hivi za romantic, japo ndio hivyo itabidi nijifunze. Japo itabidi jifunze, inakuwa ni ngumu kidogo kufanya mbele ya kamera, lakini kwa sababu mimi ni msanii inabidi tu nifanye na
Lazima ujifunze hizo kwa sababu unajua saizi sales nyingi watu ambazo wanafanya. Kwa sababu unajua tuseme katika dunia yetu ya sasa mahusiano yapo mbele sana. Ni na watu wengi wanapenda, ni kwa sababu vitu vingi watu wengi wanakumbwa na kuumizwa katika mahusiano.
yeah.
Kwa hizo sini kama hizo ndugu yangu, hizo lazima ujifunze kuwa romantic hizo wanasema.
Do
Kwa kwamba upo romantic hata kwa mpenzi wako.
romantic lazima uwepo, ila sasa watu unajua romantic huwaga unatofautiana. Mimi naweza nikawa na huyu na huyu, nikawa na huyu pia. Romantic naonyesha huyu, nikaonyesha kwa huyu, huyu hapa akaukubali, huyu akakukataa.
Kwa hiyo hata watu ambao watakuwa wanatazama wanaweza wakakataa.
Wengine wakakubali, wengine wakakataa. Wengine wanaweza kusema huyu hayupo romantic, wengine unajua uromantic wa mtu unatokana na mtu anavyoipokea.
Asema nini?
Mwingine romantic hiyo labda pesa anakupa Ndio unaweza kuona ipo romantic.
Yes.
Mwingine labda mapenzi, ndio unaweza kuona ipo romantic. Unajua?
Mm.
Kwa hiyo romantic upo kwa aina nyingi. Hapo ndo sasa tutajua tu huko mbele kwenye scene tutafanya nini. Ikiwashwa kamera.
Kwenye kamera hapo.
Ikiwashwa kamera hiyo ya uigizaji.
Da, noma sana.
Yeah.
Sawa, kutokana na mambo ambayo umesema kwamba mwaka huu kunatoka sales na nini.
Yeah.
So mimi nataka kujua pia unaahidi nini watu ambao yani wasubirie kitu gani kutoka kwako, kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona na hawajui ni jinsi gani ambavyo utaweza kucheza humo ndani, lakini wanaamini kwamba utachinja kutokana na vitu ambavyo unavifanya kule TikTok. Sasa nataka uwaambie kitu chochote mashabiki wajiandae.
Sawa. Okay, mashabiki zangu kama mnavyonijua mimi hapa kijana wenu, kijana mpambanaji.
Yes.
Mimi jambo langu sio dogo siku zote. Iwe ni challenge ya TikTok au nini, jambo langu lolote linafanyika kiukubwa. So mimi niwaahidi mambo mazuri. Na nimeshoot series inakuja na ni nzuri pia, nimeigiza sema
Usiwape utamu wote.
nisiwape utamu wote. Kwa hiyo mimi naombeni tu mkae kwa umakini, msubirie hiyo series inakuja. Na sio series hiyo tu, pia nitaendelea kufanya mambo mengine inshallah, mambo mengine makubwa zaidi. So mimi nachoomba tu ni uwepo wenu na support yenu ndio kikubwa zaidi.
Ah, noma sana. Na I hope umemwelewa vizuri Sulle. Watu mko mnasema oh, Sulle tumuoni kwenye movie, mbona wengine tunawaona? Haya, wakati wake ndo huu hapa. Hapo ndio inamaanisha maana halisi wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So wakati wa Sulle kuonekana katika series ndo huu hapo unakuja.
Yeah.
So mashabiki kama alivyowaambia hapo, mjiandae kama mnavyomuelewa Sulle anaga kitu kidogo. Sasa mimi nataka pia kujua ile crew yenu ambalo lipo Papichulo naona na watu wengine wengine. Ile nataka kwanza ile crew inahusiana na vitu gani? Ni mambo ya TikTok tu na music ama kuna vitu vingine zaidi hapo?
Sisi crew yetu ina watu wangapi? Kama 6 hivi ambao ni marafiki wote.
Mm. Yes.
Wawili mimi hapa na Papichulo ma TikToker.
Mm.
Mimi influencer na TikToker pia.
Influencer.
Papichulo TikToker, alafu wawili wasanii.
Mm.
Unaona?
Ambesa ni umo.
Sunny Boy na Hill Baby.
Mm. Mm.
Alafu bado wawili.
Bado wawili.
Huyu mmoja ni photographer. Anatupiga zile picha zetu zile unazoziona mtandaoni, picha, video anapochukua.
Mm. Mm.
Alafu mmoja stylish.
Kwa ndo crew hiyo. Kwa mtu anataka kuingia katika crew yenu ni vitu gani ambavyo mnazingatia?
Awe kidogo ana umuhimu wa kuongeza kitu kwenye crew. Unajua huwezi tena kumchukua tu mtu from nowhere awe asaidii chochote au afanye chochote.
Mm.
Unajua sisi tuna point tufike mbali.
Yes.
Yeah. So anapotokea mtu ambaye ataongeza kitu kikubwa zaidi, itakuwa ni kitu kizuri zaidi pia. Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo hivyo kwa sasa hivi ndo tupo hivyo watu 6, ila wengine hawajulikani. Unajua tunaojulikana ni wangapi?
Mm.
4 ambao tunakaa mbele ya kamera.
Yes.
So hivyo yeah. Crew yetu ndo hivyo. Huyu anatoa muziki, si wengine tutafanya challenge, mwingine anapiga picha, mwingine anamvalisha msanii.
Mnafanya challenge. Hapo crew limetimia hapo.
Hapo crew imekamilika, yeah, for sure.
Da, noma sana.
Yeah. Ndio hivyo tunabidi tujitafute kwa hali hiyo, unasemaje?
Sawa. Nataka pia unajua TikTok ni mtandao ambao sasa hivi unalipa sana. Na nakumbuka kuna moja kati ya mahojiano ambayo ilifanywaga na kuelezea sana kuhusiana na TikTok. Vipi sasa hivi nataka kujua pia jinsi ambavyo unajipatia hela kupitia TikTok.
Yeah.
Hata mtu ambaye anatazama pale ajue kwamba anafanya kitu fulani, kumbe naweza nikapata hela kupitia hivi. Japo kwa ufupi tunajua si ukitaka tuelezee kwa nani tutamaliza siku nzima hapa.
Kweli hatuwezi kumaliza, yeah.
Kwa ufupi TikTok inapatikanaje, inatoaje hela?
Kwa ufupi TikTok iko vizuri, unajua mpaka Marekani tunaona juzi Marekani waliifungia watu wakaanza kulia nini, ifungulie kwa sababu yeah, TikTok ni muhimu.
Mm. Yeah, yes. Mm.
Yani TikTok kwenye maisha ya kawaida tuseme TikTok yani ni kitu ambacho kiko verified.
Mm.
So watu wanajiuliza vipi wanapata pesa nini kwa TikTok. Unajua Marekani na huku kwetu, yani nje na sisi tofauti.
Yes.
Unajua Afrika nzima sidhani kama kuna mtu analipwa na TikTok. Na TikTok kama TikTok wanalipwa na makampuni.
Gift. Okay.
Unajua makampuni mengine matangazo yale wanayopata, hizo gift hizo, ukiwa live ya kama pale tunavyo stream live, pata gift hizo zinakuwa ni pesa baadaye.
Matangazo na nini. Yeah. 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 Ni pesa.
So hivyo kwa watu ambaye hawafahamu kuhusiana na TikTok, hicho ndo kitu ambacho mnabidi mkifahamu kwamba TikTok kwa Afrika au hailipi kwa views, ila wenzetu nje ndo wanalipwa kwa views.
Wanalipwa. Na kuna ule mfumo sijui kupitia video yako mtu anaweza kaingiza pia akatia gift pia.
Yeah. TikTok ina mambo mengi. Yaani unajua TikTok ndio maana Wamarekani walikuwa wanaililia sana. Kwa sababu unaweza ukapost video yako ambayo ni nzuri, mtu akaipenda, kwenye upande wa comment akakutumia gift, yani chochote.
Yeah.
Watu wengi sidhani kama wanalifahamu hilo, lakini inabidi walifahamu. Alafu cha mwisho jamani, hii ni taarifa kwa umma.
Uh-huh.
Matapeli wamekuwa wengi sana hapa mjini.
Yes.
Hii ni kuhusiana na tuhuma za mitandaoni. Kuna watu wawili watatu naona kila ninachokiposti kwenye mtandao ile, No, no, wanachukua wanaenda kupost.
Na wanatia. Wanachukua wanaposti kwenye nani yao.
Jamani, mimi situmii Facebook account. Yani since day one. Yani hiyo kuanzia kitambo. Situmii account ya Facebook, sina Facebook. Kwa hiyo wale wote matapeli, wanawatapeli, inabidi muwape elimu watu wengine jamani, kwamba mimi situmii Facebook wala sina Facebook account. Kama nikifungua nitawatangazia hivyo, nitawapa. Na ndio maana hizi tuhuma zipungue hizi za mitandaoni.
Yeah.
Yani sipendi kwa sababu inajua kwa namna fulani hivi inakuwa inakata.
Inakata. Yes.
Wewe unakuta umekuza brand yako kuanzia kitambo miaka mingapi, alafu mtu anakuja tu kuiharibu from nowhere.
Alafu mtu anakuja kuiharibu.
Kwa inakuwa sio kitu.
Yeah. Samia, nataka unipe kirefu cha DM.
DM, direct message.
Direct message.
Au nimekosea?
Hebu tuambie wewe kirefu cha DM ni nini hapo katika comment section. Zeni tutapita nayo na tutajua na watu wengine watafahamu pia maana ya DM. Sasa nataka saizi DM yako unajua kuna vitu vingi sana vinakuja. Na wanawake ni wengi sana mashangazi.
Yeah. Wanawake, unajua wanawake hawezi kuisha. Unajua kwenye kitu chochote unachokifanya, either biashara au hivi tena hivi vya mtandaoni kama hivi ndio inakuwa hatari zaidi. Kwa sababu sisi tunaonekana kila siku
Na watu wanawakubali.
na watu wana appreciate kile tunachokifanya. So DM inazidi inakuwa ina watu wengi pia, wengine wanakupa hai, wengine ndio hivyo wanahitaji mahusiano, wengine ndio hivyo wanapenda tu kile unachokifanya. Yeah.
Anaku appreciate.
And appreciate. Yeah, so
Samia, nataka tumalizie hapa. Hivi ingekuwa hapa duniani sisi wanaume ndo tunatongozwa. Hatutongozi. Imagine ingekuwaje?
kudareki. Ingekuwa wanaume ndio tunatongozwa.
Yaani ile kwamba anakuja demo anakuambia bana Sully, mimi nataka kukubali. Wewe sasa unasema hii sasa nitakubalije?
Unajua kwenye dunia sasa. Sasa mimi nikwambie hivyo vitu ndo vipo. Yaani wanawake sasa hivi ndo wanatongoza wanaume. Yaani hiyo ndio ipo hivyo. Yaani kama ulikuwa hujui ndugu yangu, hiyo nakupa hizi za ndani hizi.
Mimi mbona sitongozi na wanawake?
Utatongozwa tu ikifika muda. Yaani ni swala la muda. Ni swala la muda, yaani mimi naamini. Na pia inatokea mara nyingi hivyo wanawake kutongoza. Na pia naona nashuhudia kwa watu ya
Kwa kwako haijawahi kuja.
kwangu.
Usitukatae. Na watu pale wanaona uzuri na tupo live na kila kitu, usio katuambia hapana. Mkatae ambaye alikuja kuapproach kamkataa.
Kuapproach, unajua kuapproach inatokea mara nyingi. Unajua mimi hivi vitu sio kwamba ni mgeni navyo hivyo. Mimi kwanza way back, kwenye mitandao kuanzia way back. So hii mambo ya DMs, yani nimeshaona mpaka nimezoea. Si mtu akikwambia you are so handsome, si you nini, yani naona tu ni kitu cha kawaida.
Easy.
Naona tu basi okay, what next? Baada ya kusema you are so yani hivyo tu mimi naona it's just a normal thing. Nishakwambia mimi ni mtu wa hapa.
Upo katikati.
Mimi ni wa hapa, sio huku wala sio huku. Kwa hiyo chochote utakachosema, yani hata ukija ukatukana sijui kwenye mtandao, Tu ya wewe ndio una akili hivyo.
Hivi comment positive na negative kwako zina ukubwa kiasi gani kwako? Kwa mfano hizi comment negative, mtu ambaye anakuletea comment ambazo hazina maana, nataka kujua kwako sasa hivi zinakutia nguvu kiasi gani na zinakutia kupambana kwa kiasi gani?
Yeah. Of course sometimes comment zinakuwa zinakata. Kuna comment ambazo zinakuwa tu mbovu, yani hazieleweki. Comment ambazo zinakuwa negative huwa sizichukulii ile sana, ila huwa nasoma comment zote. Mi huwa nasoma kama hawajui watu. Mi huwa comment nasoma kwa sababu ule ndo uwanja wa watu kusema walichokiona.
Yeah.
Kwa hiyo mi comment zenu zote nasoma, positive, negative zote nazisoma, alafu baadaye nazifanyia kazi, naangalia, unachuja mchele mchele na nini na chuya, unachuja.
Mchele na chuya, yes.
Kwa hiyo unaangalia huyu amesema sawa, huyu hajasema sawa, huyu anijui.
Sawa, sawa, sawa. Yes.
Unajua watu wengine kinacho wafanya hawaelewi kwenye mtandao, si kile tunachokipost ndo tunachotaka nyinyi muone. Umenielewa?
Yes.
Kitu ambacho sisi yani mtu anakipost kwenye mtandao ndo anachotaka nyie muone. Yani si kama unaelewa ninachokimaanisha.
Je, nakuelewa.
Mtu anakuwa anajifanya kama anakujua sana, kumbe vile unavyomwekea zile posti ndo mtu anataka kumjua kwa hali kama hii.
Yeah, nakufahamu kuliko wewe. Ile ile.
Hapo tutakuwa umeshanipata.
Hapo nimekupata.
So watu wengi hawamfahamu mtu au msanii maybe au mtu yani au TikTok maybe influencer, hawafahamu ile maisha yake halisi, wana judge kutokana na kile wanachokiona.
Na vitu anavyofanya.
Unajua Watanzania hivi.
Yes.
So mimi nachotaka kuambia tu zile account, zile comment za negative na positive zote mimi huwa nazichukua, nazifanyia kazi, naangalia, then naachana nazo.
Sully ni mtu wa aina gani?
Sully ni mtu aina gani? Sully ni mpole, pia short temper.
Wasioelewa short temper ni nini?
Wasioelewa short temper yani inakuwa
Au ndo Kiingereza kingi Kiswahili akija yani.
unakasirika yani ile kwa haraka.
Kwa haraka yani.
Short temper unakuwa unakasirika haraka. Yani kitu ambacho mimi unakuta labda mtu amekifanya kitu ambacho sijakipenda, ila mimi huwa nakasirika mwenyewe.
Umuoneshe kama mtu umemkasirikia.
Siwezi kumuonyesha yani. Wengine hawajui kama mimi nina short temper, lakini ndio hivyo inakuwa na short temper. Pia mchapakazi, alafu pia ni influencer.
Ni influencer.
Yeah.
Sasa mimi nataka umalizie kwa kitu chochote kuambia watu ambao wanakutazama pale kupitia University Podcast. Unaambia nini mashabiki zako na watu ambao wanakukubali na ambao wanakufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii?
Sorry. Kwa watu wanaonikubali, ndugu zangu, mashabiki zangu, vipenzi vyangu, mimi pia nawapenda, ndio maana nawatengenezea content ambazo nyinyi mnazipenda.
Yes.
So nachotaka kuahidi na kuambia kwamba mimi nawapenda sana, muendelee kunisupport. Kuanzia mwanzo tulivyoanza mlinisupport mpaka leo mnazidi kunisupport, hata kama ndio kushuka na kupanda, lakini mnazidi kunisupport na I really appreciate it. So nawapenda sana. I have big love for you guys. Yeah.
Bana, hii ni University Podcast. Lakini nataka nikuache na kitu kimoja. Wewe ambaye mwanamke ambaye ama msichana ambaye unatazama sasa hivi University Podcast, hakuna mwanaume ambaye anapenda kudharauliwa. Yaani mwanaume siku zote anapenda kuonekana yeye ni king, kuonekana yeye ndo mkubwa katika mapenzi pamoja na familia.
Yeah.
So na sio kila mwanaume ambaye hapendi kutoa pesa. Hata kama pesa ninayo, lakini wewe unadharau, huna heshima. Na ndio unakuta mwanaume anaacha mwanamke mzuri anaenda kwa mwanamke wa kawaida sana, ambaye mwanamke hata wewe ambaye kakuacha unaona kabisa kaenda kufuata nini? Kaenda kufuata sababu yule mwanamke anamheshimu, hata akiwa amefanya kitu gani hawezi kutoa neno la dharau. So mimi nawaambia wadada wa wanawake, tuheshimuni sana, waheshimuni sana wanaume, kwa sababu Ndo kila kitu. Kwa sababu nyie imagine nyie wanawake tusipokuwa sisi wa kiume itakuwaje?
Inakuwaje sasa hiyo dunia itaenda vipi?
Itaendaje? Si kila kitu mtafanya sio nyie. So tuheshimu sana, na pia dharau sio nzuri.
Ni kweli.
Sio tu kwa wadada, hata boys. Mtu akikupenda, mwanamke akikupenda, muheshimu. Sio kakupenda mwana mbona ana shobo, oh, sijui atakuwa mtumio muache.
Kweli kabisa.
Hapana. Afu uzuri dhambi ambayo unaifanya sasa hivi baadaye itakurudia mwenyewe.
Wanaita karma.
Kwa sababu sasa hizi unachezea watoto wa watu, unaharibia future. Umeona? Sio kwa inaweza sio kwako, hata kwa kizazi chako ambacho kinafuata. So tuzingatie ambayo nimewaambia, naamini mtanielewa ama utaelewa ama utanishukuru baadaye kutokana na kitu ambacho nimekwambia.
Yeah.
Leo nilikuwa na mwanangu SULLY Boy. Of course tumepiga story nyingi na umeelewa mambo mengi kuhusu yeye.
Yeah.
So next time pia tutakuwa na watu wengine wa maana, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kuachia interview za maana back to back. Si ndio?
Vyuma, vyuma.
Vyuma kwa kama anavyosema Sully hapa. Bana, tuta next time. Hii ni University Podcast. I'm out.